Mkurugenzi Mkuu wa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF Bwana Nassor Shaaban amesema mfuko huo uko mbioni kuanzisha SKIMU ya kulipa fidia kwa mfanyakazi atakayeumia kazini kama ilivyo kwa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF ambao unatoa huduma hiyo kwa upande wa Tanzania Bara. Bwana Shaaban amesema hayo wakati wa kongamano la Jukwaa la Wakuu wa Taasisi za Umma na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania SMT na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar SMZ lililofanyika pembezoni mwa Maonesho ya 10 ya Biashara ya Kimataifa yanayoendelea kwenye viwanja vya Nyamanzi Zanzibar. Na nukuu, katika utayarishaji wa kuanzisha mafao yaani SKIMU haya ya mfanyakazi atakayeumia kazini, tumekuwa tukishirikiana sana na wenzetu WCF ili kupata uzoefu kutoka kwao ambao wenzetu wana uzoefu wa miaka mingi na wanasifika kwa kutoa mafao mazuri, amefafanua Bwana Shaaban.
WCF ni mfuko ambao una uzoefu wa miaka mingi na ni mfuko ambao unaongoza sana kutoa mafao mazuri ya kuumia kazini. Kwa hiyo tumeomba tupate uzoefu wa kielimu, tupate uzoefu wa sheria na kanuni ili na sisi sasa tuweze kuendelea vizuri kama wenzetu wanaofanya shughuli hizi za utoaji wa mafao ya kuumia kazini. Utayarishaji wetu wa mafao yetu haya mapya ya kuumia kazini, tulikuwa tunakwenda mara kwa mara ofisi za WCF ili kuweza kupata uzoefu, na tunashukuru sana kwenye uandaaji wa kanuni na miongozo yetu ya jinsi ya kulipa mafao ya kuumia kazini. WCF wametusaidia kwa hatua kubwa sana.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF John Mduma amesema mfuko huo umepata mafanikio makubwa tangu kuanzisha kwake katika kulipa fidia kwa wafanyakazi walioumia, kuugua ama kufariki kutokana na kazi, na hivyo kwa mfano kuigwa na nchi za Afrika. WCF imekuwa mfuko wa kuigwa barani Afrika, ukanda wa SADC na Afrika Mashariki, na kama uzoefu huu tunausambaza katika nchi hizo, tumeona ni vyema uzoefu huu pia tuweze kusambaza kwa ndugu zetu wa Zanzibar, na ndio maana tumekuwa na ushirikiano wa karibu ili kuhakikisha na wao wanafikia azma yao ya kutoa fao hilo, amefafanua Dr. Mduma.
Sisi tupo na mahusiano mazuri sana na wenzetu wa ZSSF, especially katika ili eneo la kulipa fidia kwa wafanyakazi. Mfuko wetu wa WCF, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, umekuwa kwenye tasnia hii kwa miaka 8 sasa. Kwa hiyo wenzetu hawa ZSSF ambao wako kwenye harakati za kuanzisha mafao haya waliona ni vema tukajenga mahusiano ya karibu ili kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo na wao wa kuhakikisha wanatoa tena hili fao ndani ya mfuko wao. WCF imekuwa mfuko wa kuigwa barani Afrika na tunaigwa na nchi za kanda ya SADC na kanda ya East African Community. Sasa kama tunaigwa na wenzetu wa nje, tuliona ni vema basi na uzoefu wetu huu tuweze kusambaza kwa kaka zetu hapa Zanzibar, na ndio maana tumekuwa tukiwa na mashirikiano nao ya karibu katika harakati zao za kuanzisha fao hili la fidia kwa wafanyakazi.
Aidha, naibu waziri wa viwanda na biashara Mheshimiwa Exaud Kigahe amesema wananchi wana matumaini makubwa ya kuona ushirikiano wa taasisi za umma na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na zile za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar unaleta tija katika maisha yao. Na nukuu, maendeleo ya nchi hii yanapitia katika mikono yenu. Katika taasisi zetu mashirikiano haya yanaonyesha kuwa wazi kwa wananchi kama ambavyo wameanza kusema kwenye maeneo mengi kwa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wake Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya nane Serikali ya Mapinduzi Zanzibar chini ya uongozi wake Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi zimekuwa zinajibu mahitaji ya kiu ya Watanzania kila sehemu, amefafanua.
Maendeleo ya nchi hii sisi sote tunajua yanapitia katika mikono yenu, katika taasisi zenu. Mashirikiano haya yaoneshe kwa uwazi kwa wananchi, wakasema hakika kama ambavyo wameshaanza kusema kwenye maeneo mengi kwamba serikali zetu, serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali hii ya awamu ya nane chini ya Daktari Hussein Mwinyi zimekuwa zinajibu mahitaji na kiu ya Watanzania kila sehemu.
Forum hili tunaamini ni furaha kwa viongozi wetu wakuu wa nchi kwamba tusiache watu wengine watusemee, lakini kwa mujibu wa wakati huu na maendeleo ya teknolojia, sisi tumejiongeza, wakuu wa taasisi tumejikusanya pamoja wenyewe bila kupigiwa kelele, tumejiongeza, tumetafuta njia ya kuzungumza wenyewe, tutaleta mafanikio makubwa Kwa nchi yetu, na tutakuwa tumewasaidia sana viongozi wetu wanaotuongoza, na ninaamini wamefurahi sana kuona jukwaa hili kupitia wakuu mbalimbali wa serikali mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Maonesho hayo ambayo ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya Mapinduzi Matukufu Zanzibar yalianza Januari 10, 2024 na yatafikia kilele Januari 19, 2024. Nikusihi mtazamaji wa Global TV, kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni Global TV, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Mwanahi Mpati.
Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.